Naam, tukisonga mbele tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kakamega ambapo licha ya chama cha mawakili LSK kaunti ya Kakamega kulalamikia hatua ya serikali kuyabomoa makazi ya wamiliki wa ardhi katika mtaa wa Milimani viungani mwa mji wa Kakamega. Hii ni baada ya mahakama kutoa ilani ya kusimamisha ubomozi huo. Sasa ubomozi huo unaendelea ikiwemo makazi yaliyekuwa waziri katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta Amina Mohamed. Makazi yake iliweza kubomolewa usiku wa kuamkia leo.
Niliamka asubuhi nikashangaa kuona mambo yenye inaendelea, but upande wengine nimefurahi juu tunatafuta kazi, hakuna kazi na watu tumesoma. Angalau hata saa hii hatutalala njaa juu tumepata at least kitu. Ukiangalia kama huku shamba ni kubwa kama ekari 3, mtu anaishi mmoja, na hapa serikali inaweza jenga at least hata sisi tupate kitu. So upande wangu mimi nashukuru serikali kwa kazi ambayo inafanya juu kama sio hivi hata leo hatungepata kitu. Affordable houses tayari watu vijana wametoka nyumbani, walikuwa wanashika wengine ngeta, but tayari sasa wameingia mitaani, wameingia kazi, wanafanya fanya moja mbili, so sio mbaya sana. Kwangu mi nakubali iko sawa. Nyumba zibomolewe juu mtu mmoja ndiye alikuwa anaishi hapa, na saa hii watajenga nyumba watu kama 200 wataishi hapa. Kwa hivyo inafaa ibomolewe.
Vijana saa hii huwezi shika kitu ya mtu. Saa hii vijana wanajilea, wanaamka asubuhi, wanakuja wanafanya kazi yao hapa. Wanasema siku hizi Ruto amewapea kazi. Sasa wanasema Ruto amefanya kitu ya maana kuendelea juu mtu anaishi hapa, watu wameishi wamenyang'anya tu mashamba huku, watu wanahangaika mashamba. Hiyo vitu yenye Ruto alikuwa amesema anajenga, wacha ajenge hizo nyumba, tukuja tunaishi huko. Hata kama nyumba ni 2,000 itakuwa analipa hata mwisho wa mwezi.